Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati darasa la 5 na tutaendelea na kipengele kinachohusiana na kutoa desimali, halafu pia tutaangalia kuzidisha desimali na tutaangalia namna ya kugawanya desimali. Tuanze na kutoa desimali. Mfano, umepewa swali la namna hii, umepewa 7.05 utoe 3.78. Swali la namna hii unafanya namna hii. Unachukua 5 kutoa 8. 5 kutoa 8 haiwezekani kwa sababu 5 ni ndogo kuliko 8. Kwa hiyo cha kufanya hapa tutajikopesha hapa moja. Ila hapa hakuna kitu sasa. Hapa kama hakuna kitu tunaenda hapa kwa 7. 7 ukijikopa moja maana yake hapa zitabaki 6. Kwa hiyo moja tunaileta hapa zinakuwa 10. Sasa hapa maana yake sasa hivi kuna kitu. Sasa hapa kwa 10 tunakopa moja, tunakuja tunaiweka hapa kwa 5. Maana yake hapa zitabaki 9. Tukiweka hapa moja kwa 5 itakuwa ni 15. 15 utoe 8 inabaki ngapi? Inabaki 7. Haya, tunakuja hapa. Hapa kumbuka zilibaki 9. 9 utoe 7 ni ngapi? Ni 2. Haya. Hapa tunaweka nukta. Alafu tunakuja hapa. Kumbuka hapa tulikopa moja zikabaki 6. 6 utoe 3 inabaki ngapi? 6 kutoa 3 baki 3. Kwa hiyo jawabu ni hilo hapo. Ni 3.27. Swali jingine inasema 6.01 utoe 1.57. Namna ya kufanya, unachukua 1 utoe 7, haiwezekani. 1 kutoa 7 haiwezekani. Unakopa hapa. Hapa hakuna kitu chochote cha kujikopesha, maana yake tutakuja hapa sasa kwa 6 tu muomba atukopeshe moja. Akitukopesha moja mwenyewe atabaki na 5 hapa. 6 itabaki ya 5 hapa. Tukikopa moja, kwa hiyo moja tunaileta hapa zinakuwa 10. 10 hapa maana yake ni 10. Sasa hii 10 tunaikopa moja. Tunajikopesha hapo moja hapa kwa 10. Tunakuja tunaileta hapa. Hapa kwa 10 maana yake zitabaki 9. Kwa hiyo moja tukileta hapa zitakuwa 11. 11 utoe 7 zinabaki ngapi? 11 utoe 7 anabaki 4. Haya. Hapa kumbuka zilibaki 9. 9 utoe 5 anabaki ngapi? Anabaki 4. Haya, hapa tunaweka nukta. Hapa zilibaki ngapi? Zilibaki 5. 5 utoe 1 anabaki ngapi? 5 ukitoa 1 anabaki 4. Kwa hiyo hii ndio jibu. Yaani ni 4.44. Swali jingine inasema kwamba 4.48 utoe 3.34. Aha, ukitoa hapo 8 kutoa 4 ni ngapi? 8 kutoa 4 anabaki 4. Hapa tunakuja 4 kutoa 3 anabaki ngapi? 4 kutoa 3 anabaki 1. 4 kutoa 3 anabaki ngapi? Lakini hapa kumbuka tunaweka nukta. 4 kutoa 3 anabaki ngapi? 4 kutoa 3 baki 1. Kwa hiyo jawabu hapa ni 1.14. Sasa hapa tumemaliza kwenye kutoa. Sasa tuingie kwenye kuzidisha desimali. Kuzidisha desimali kwa mfano umepewa swali la namna hii. Umepewa 4.54 mara 3.57. Namna ya kufanya kwenye kuzidisha desimali tunazidisha kawaida. Halafu tukimaliza tutahesabu viwango vya desimali. Ngoja tuone. 4 hapo nachukua 4 mara 7 ni ngapi? 4 mara 7 inakuja 28. Unaenda na 2 kichwani. 5 mara 7 ni ngapi? Ni 35. Ukijumlisha 2 inakuja 37. Kwa hiyo unaenda na 3 kichwani. 4 mara 7 ni ngapi? 4 mara 7 ni mara 28. Na ile 3 Inakuja 31. Haya, tunakuja kwa tunazidisha kwa 5 hapa. 4 mara 5 ni ngapi? Ni 20. Unaenda na 2 kichwani. 5 mara 5 ni 25 na ile 2 27. Haya, 4 mara 5 ni ngapi? Ni 20 na ile 2 itakuja 22. Haya, tunakuja kwa 3 hapa, tunazidisha kwa 3. 4 mara 3 ni ngapi? 4 mara 3 inakuja 12. Naandika 2, unaenda na moja kichwani. 5 mara 3 ni ngapi? Ni 15. 15 na ile moja tuliyoenda nayo kichwani inakuja 16. Tunaenda na moja kichwani. 4 mara 3 ni ngapi? 4 mara 3 ni 12. Na ile moja tuliyoenda nayo kichwani itakuja ngapi? 13. Ukimaliza unapiga mstari alafu then unajumlisha. Kujumlisha hapa 8 kujumlisha 0 inakuja 8. 7 kujumlisha 0 inakuja 7. 1 kujumlisha 7 ni 8. Kujumlisha 2 10. Nenda na moja naweka hapa zinakuwa 4. 4 kujumlisha 2 6. 6 kujumlisha 6 12. Nenda na moja naweka hapa zinakuwa 3. 3 kujumlisha 3 6. Alafu 0 kujumlisha 1 ni 1. Alafu kimaliza hapa unahesabu viwango vya desimali. Ukihesabu viwango vya desimali hapa 1 2 3 4. 1 2 3 4. Kwa hiyo hapo unaweka hapo nukta sasa. Twende swali jingine ambalo linasema kwamba 23.4 mara 0.07. 4 mara 7 ni ngapi? 4 mara 7 ni 28. 3 mara 7 ni ngapi? Kumbuka hili hapa 4 mara 7 tumepata 28, tunaenda na 2 kichwani, tumeandika 8. Alafu nachukua 3 mara 7 ni ngapi? 21 na ile 2 23. Haya, tunakuja 2 mara 7 ni ngapi? 2 mara 7 ni 14 na ile 2 nakuja 16. Haya, tunakuja hapa 0 mara 4, 4 mara 0 ni 0, 3 mara 0 ni 0, 2 mara 0 ni 0. Tunakuja 4 mara 0 ni 0, 3 mara 0 ni 0, 2 mara 0 ni 0. Piga mstari alafu unajumlisha ni 8 hapa. Hapa inakuja 3, inakuja 6, inakuja 1, inakuja 0. Alafu unahesabu viwango vya desimali sasa. Kimaliza kuhesabu viwango vya desimali inakuja 1 2 3. Alafu viwango vya desimali maana yake ni vitatu. Alafu kimaliza unakuja hapa chini unahesabu viwango vya desimali 1 2 3. Kwa hiyo tunaweka hapo. Alafu swali jingine ni 5.4. Lakini hapa kumbuka kwenye hili swali hii sifuri kwa kuwa iko mbele tunaiondoa. Jibu linabaki 1.638. Sasa tuna swali jingine ambalo nasema kwamba 5.4 mara 3.6. Hapo utachukua 4 mara 6 ni ngapi? 4 mara 6 itakuja ngapi? Itakuja 24. Unaandika 2, unaandika 4, unaenda na 2 kichwani. 5 mara 6 ni 30 na ile 2 32. Haya, tunakuja 4 mara 3 ni ngapi? 4 mara 3 inakuja 12. Andika 2, unaenda na moja kichwani. Alafu unakuja 5 mara 3 ni ngapi? Ni 15. Na ile moja 16. Ukimaliza unajumlisha. Ukijumlisha hapa zitakuja 4. 2 kujumlisha 2 ni 4. 3 kujumlisha 6 ni ngapi? Ni 9. Alafu 1. Kwa hiyo hapo ukimaliza unaandika unahesabu viwango vya desimali. Hesabu viwango vya desimali inakuja 1 2 1 2. Kwa hiyo jawabu hapa ni 19.44. Twende swali jingine kwamba kugawanya desimali. Kugawanya desimali. Hapa tumepewa swali ambalo nasema kwamba ni 5.52 ugawanya kwa 0.2. Namna ya kufanya hili swali la kugawanya desimali, unalipanga kwanza. Unachukua 5.52 juu ya 0.2. Ukimaliza unaangalia ni namba gani ina viwango vingi vya desimali kati ya 5.52 na 0.2. Yenye vingi ni hii hapa ya juu, yani 5.52 ina viwango viwili. Kwa hiyo hiyo yenye viwango viwili, kama yenye viwango viwili ina kimoja, kama yenye viwango vingi ina kimoja, unazidisha kwa 10. Kama yenye viwango vingi ina viwango viwili unazidisha kwa 100. Kama yenye viwango vingi ina vitatu unazidisha kwa 1000. Kwa hiyo hii yenye vingi ina viwili. Kwa hiyo hapa tutazidisha kwa 100 juu na chini. Kwa hiyo hapa juu tutazidisha kwa 100 na hapa chini tutazidisha kwa 100. Hapo ukizidisha kwa 100 inakuja 5 5 2 hivi, alafu 1 2 1 2, kama sifuri yanatoka. Alafu kwa hapa chini pia tukizidisha hapa inakuja ni 0 2 0 0, alafu tukihesabu viwango vya desimali 1 1 hivi vinakwisha. Kwa hiyo itakuwa na 500, 552 ugawanye kwa 20. Ukichukua 552 ukigawanya kwa 20 utachukua 55 ugawanya kwa 20 ngapi? Ni mara 2. 2 mara 20 ni ngapi? Ni 40. 40 ukitoa, ukichukua 55 kutoa 40 inabaki 5, inabaki 1. Alafu then uteremsha 2. Au unachukua 152 ugawanye kwa 20 mara ngapi? Mara 7. 7 mara 5 inakuja ngapi? Inakuja 140. Alafu unatoa nabaki 2, nabaki 1. Ehe. Hapa zimebaki 12. Kama zimebaki tunaweka nukta hapa. Hapa tunaongeza 0. 120 ugawanye kwa 20 ni ngapi? Ni mara 6. 6 mara 20 inakuja 120. Kwa hiyo ukitoa hapa zinakwisha. Kwa hiyo jawabu hapa ni 27.6. Haya, tunakwenda mfano mwingine. Mfano mwingine ni 0.5. 0.5 ugawanye kwa 4. Hii 0.5 tunaiweka hapa juu, alafu 4 tunaweka chini. Hapa unaangalia yenye viwango vingi ni ipi? Ni hii hapa ya juu ina kimoja, hii haina kitu, haina kiwango chochote. Kwa hiyo yenye viwango vingi kama ina kimoja, tunasema kwamba yenye viwango vingi na kimoja tunazidisha kwa 10. Kama ina viwili tunazidisha kwa 100. Kwa hapa kwa kuwa ina kimoja, yenye vingi na kimoja tunazidisha kwa 10 juu na chini. Na hapa chini tunazidisha kwa 10. Kwa hiyo hapa utachukua hiyo 0.5 mara 10 itakuwa ni 0 5 0. Tukihesabu viwango vya desimali 1 1 hapa, hii na cancel. Alafu na hii kwa kuwa sifuri iko mbele tunaiondoa. Alafu nakuja hii ya chini ni 4, alafu tunaongeza sifuri hapa. Kwa hiyo itakuwa ni 5 ya 4.
40.
Itakuwa 5 gawanya kwa 40 haiwezekani, ni mara 0. 5 gawanya kwa 40 ni mara 0. Alafu unaweka nukta hapa ni mara 0. Ukitoa na baki 5, alafu unaweka nukta hapa. Alafu hapa unaongeza 0. 50 ugawanye kwa 40 mara 1. 1 mara 40 ni 40. Anabaki 0, anabaki 1. Kwa hiyo anabaki 10. Unaongeza 0 hapa. Kwa kuwa kule juu tumeshaweka nukta. Kwa hiyo 100 ugawanye kwa 40 mara 2. 2 mara 40 80. Ukitoa nabaki 20. Unaongeza 0. 200 ugawanye kwa 40 mara 5. 5 mara 40 inakuja ngapi? Inakuja mia ngapi? 200. Haya, tumemaliza hilo swali. Kwa hiyo jawabu la hili swali ni 0.125. Sasa tuende mfano mwingine ambao ni 9.8. 9.8 kugawanya kwa 0.4. Hii swali pia na lenyewe tunalipanga vizuri. Tunachukua 9.8 chini ya juu ya 0.4 mara hapa yenye viwango vingi ni kimoja, zote hizi zina kiwango kimoja, kwa hiyo tunazidisha kwa 10 juu na chini. Ukizidisha kwa 10 hapa juu na chini Itakuwa ni 9 8 0 1 1, hii sifuri inakwisha, itakuwa ni 0 4 0, kuna kiwango kimoja, naweka nukta, hii sifuri inakwisha na hii sifuri inaondoka kwa kuwa iko mbele. Kwa hiyo itakuwa ni 98 ugawanye kwa 4, itakuwa ni mara ngapi? 9 gawanya kwa 4 ni mara 2. 2 mara 4 inakuja 8. Ukitoa hapa inabaki 1, unateremsha 8 ni mara ngapi? Mara 4. 4 mara 4 16. Ukitoa hapa inabaki 2, unaweka nukta hapa, unaongeza sifuri hapa, itakuwa ni mara 5. 20 gawanya kwa 4 ni mara 5. 5 mara 4 ni 20. Ukitoa zinakwisha. Kwa hiyo jawabu hapa itakuwa ni 24.5. Twende mfano mwingine wa mwisho ambao ni 0.008, halafu ugawanye kwa 0.02. Kwa hiyo swali la namna hii unalipanga kwanza. Unalipanga namna hiyo. 0.08 unaweka juu, alafu 0.02 unaiweka chini. Alafu kinachofuata unazidisha. Unazidisha, unaangalia viwango vya desimali. Yenye viwango vingi vya desimali ni ipi? Yenye viwango vingi vya desimali ni hii hapa ya juu ina vitatu, 1 2 3, hii ya chini ina viwili. Kwa hiyo yenye viwango vingi kama ina vitatu tunazidisha kwa 1000 juu na chini. Kwa hapa juu tunazidisha kwa 1000 na chini tunazidisha kwa ngapi? Kwa 1000. Tukizidisha kwa 1000 hapa itakuwa ni 0 0 8 0 0 0, halafu kwa ya chini itakuwa ni 0 0 2, halafu 0 0 0. Kwa tunahesabu viwango vya desimali 1 2 3 kwa juu, kwa upande wa namba ya juu 1 2 3, 1 2 3. Haya, kwa haya masufuri yanatoka, halafu na haya ya mbele yanatoka. Halafu kumbuka masufuri yakiwa mwishoni na katikati ya nukta huwa tunayaondoa, yakiwa mwishoni na katikati na mwishoni na mwanzoni ya nukta. Ikiwa ni vizuri ukaiondoa. Halafu then tunakuja 1 2 1 2. Hapa kuna viwango viwili vya desimali. 1 2, tunaiondoa hiyo haya masufuri, halafu na haya ya mbele haya tunaiondoa. Kwa hiyo itabaki 8 8 ya 20. Kwa hiyo itakuwa ni 8 ugawanye kwa 20. 8 ugawanya kwa 20 ni mara ngapi? Ni mara 0. 0 mara 20 inakuja 0. Ukitoa nabaki 8. Halafu hapa unaweka nukta, halafu hii unaiongezea 0. 80 ugawanya kwa 20 mara ngapi? Ni mara 4. 4 mara 20 inakuja 80. Ukitoa 80, kutoa 80 na kuisha, baki 0. Kwa hiyo jawabu hapa ni 0.4. Kwa hilo ndo jibu. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, na kuomba ufanye haya maswali yanayofuata, halafu ukimaliza kuyafanya na kuomba usisahau kusubscribe kwenye channel hii ya FRANCADEMY ili kusudi uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutazama.